Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Tuendelea na darasa kitabu cha Ghayatul Ikhtisari pamoja na sherehe yake Fathul Qarib al-Mujib. Tuko katika kitabu Siyam au kitabu Ahkam Siyam. Tuko katika mambo yalikuwa ya karaha katika somo. Sheikh anasema tunapita kwenye matni kwanza, eh? Wa yukrahu somo yaumi shaki, karaha kufunga siku ya shaka. Atakuja kueleza Sheikh kwenye sherehe. Illa isipokuwa an yuwafika adatan lahu, ikiwafikiana na ada yake. Atakuja kueleza kuwafikiana na ada huko ni vipi. Yani desturi yake, mtu ana desturi alikuwa anafunga kwa juma, ikaanguka na hiyo siku ya shaka na ule uradi wake alikuwa akifunga, tutaeleza inshallah taala. Alafu anasema man watiya fi nahari Ramadhana, yoyote aliendama aliingia akafanya tendo la ndoa ndani ya mchana wa Ramadhani, amidan, hali kwa mwenye kusudia, fil farji, akafanya hilo tendo ndani ya njia ya mbele ya mwanamke, fa alayhi alqada'u, juu yake kulipa, yani lazima alipe. Umefahamu eh? Na ile siku aliyoharibu ile atajizuia mpaka jua lichwe, sio tena akishafanya ile basi alafu ale atajizuia, lazima ajizuie mpaka jua lizame. Tuko wal kafaratu, jambo la pili kafara atatoa, tutakuja kueleza wahia. Na hiyo kafara itqu raqabatin mu'mina, kutoa shingo huru, kuacha shingo huru tena aliyokuwa muumini, sio shingo lao kama kutoa kama mtumwa atakuwa kafiri, aliye muumini. Fa in lam yajid, akitumpata huyo mtumwa huyo aliokuwa muumini, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, atafunga miezi miwili iliyofuatana. Akiharibu kati ajwar, ataanza mwanzo. Fahamu eh? Mfahamu na ajwar. Akihaimo na nasiba ndio hesabu. Wenyewe wahandura wamesema masebo. Haimo ndio hesabu, jesabiwa. Haya. Fa in lam yastati, akitoweza kufunga miezi miwili mfululizo, fa it'amu 60 miskina, atalisha masikini 60. Likulli miskinin mudun, kila maskini atampa kibaba 60, kila maskini ampe kibaba kimoja. Hiyo ndiyo kafara ya mtu aliyefanya tendo la jimai ndani ya mchana wa Ramadhani kwa maksudi. Taib. Wa yukrahu, na ni karaha tahriman, tena ukaraha wenyewe wa tahrim, sio labda nini tanziha, maana unakurubia kwa haram. Tahriman, ukaraha uliokuwa haram, somo yaum shaki, kufunga siku ya shaka, bila sababin, bila sababu, yaktadhi, inapelekea au inahukumia somo yeye kufunga siku hiyo. Wa ashara almusannifu, na kaashiria huyo mtunzi rahmatullah alayhi, li baadhi suwarin, li baadhi suwari hadha sabab, kwa baadhi ya sura katika sababu hiyo ambayo inawezekana yeye akafunga na akawa hana madhambi, kwa sababu ni haramu kufunga, sio? Bi kauli, kwa neno lake, illa isipokuwa an yuwafika adatan lahu, ikiwa imewafikiana siku hiyo ya mushak na desturi yake, ana desturi anafunga. Kwa mfano fi tatawu'i, katika kujitolea kwake au katika sunna zake, kama adatuhu siyamu yaumin wa iftaru yaumin, kama adatu, kama yule ambaye desturi yake siyamu yaumin, kufunga siku moja, wa iftaru yaumin, na kula siku moja. Siyami Daudi alayhi salam akifunga siku moja akila siku moja, akifunga siku moja akila siku moja, uhai wake. Unaweza kufunga hivyo kila siku? Haya. Walahu siyamu yawm shaki, ana uwezo wa kufunga siku hiyo. Aidha vile vile an qada'in wa nadhrin, ana siku yeye Ramadhani iliyopita hakufunga, alikuwa na udhuru, gonjwa au alikuwa safarini kapewa udhuru kula mtu msafiri, au sio? Sasa anadaiwa ile siku kaja kushtuka Ramadhani hapo, oh, na siku moja mimi sikuilipa ile, na kesho leo ndio siku ile. Sasa nani sababu kama hii ya fardhi lazima tuenie toka siku. Akifunga vipi itakuwa ni haramu, ni halali kwake. Haya, anasema Pia wala huwa ana uwezo yeye siyamu yaumi shaki, kufunga siku ya shaka. Aidan vile vile an qadai, kwa sababu kulipa, wa nadhiri, na nadhiri, kaweka nadhiri, ana mgonjwa wake, Mwenyezi Mungu akimpoza yule mgonjwa yule atafunga yeye siku moja, mgonjwa akapoa, na siku iliyobaki ni kesho atafunga. Siku moja ile kanadhiri kufunga, mgonjwa wake akipoa, mgonjwa akapoa akafunga, siku ngapi, siku tatu, siku nne, siku 10. Baada ya kapoa mgonjwa kafunga, kamaliza kufunga mgonjwa amefariki. Akasema haiwezekani, Ramadhani inakuja, mimi nitazilipa hapo ndani ya Ramadhani siku zangu. Unafahamu? Anasema anamwambia Mungu ati, anasema mimi nimefunga kwa sababu kanadhiri mgonjwa wangu akipoa. Sasa mimi nimefunga kwa ajili ya kutekeleza nadhiri yangu, nimemaliza kufunga alafu amekufa mtu wangu. Anasema mimi nitazilipa bwana, mwezi unakuja huko mbele yangu. Nitazilipa na siku ya Ramadhani atalipa. Atazikata mle. Kuna siku kama akafunga siku tatu ndani ya siku Ramadhani, siku tatu naye hatofunga. Atalipiza kwa nini mgonjwa wake kupoa alafu akafa. Umefahamu eh? Haya. Basi Mungu afanyie utani. Hakuna watu basi wafanya vitu kwa hivyo. Haya. Na nadhiri, ikibidi kwamba nadhiri ataweza kufunga hiyo ya mushak. Wa yaumu shak, sasa naizungumza siku ya shaka. Wa yaumu shak, na siku ya shaka. Wa yaumu 30, ni siku ile ya 30 min Shaabana, katika mwezi wa Ramadhani. Idha lam yura alhilalu, ukitoonekana mwezi, lailataha, usiku wake, yani leo 30, jana mwezi haukuonekana. Masahwi, pamoja na anga liko wazi safi, hakuna mawingu. Kama kuna mawingu, Mtume anasema kamilisheni 30, au sio? Anga liko safi kabisa, hakuna mawingu. Au tahadatha an-nasu biruyati, au watu ile siku 30 wamezungumza kwa kuona ule mwezi. Au tahadatha an-nasu biruyati, au wamezungumza watu kwa kuona ule mwezi. Walam yu'lam adlun ra'ahu, wala hakujulikana mtu mwadilifu aliyeona. Watu tunazungumza muonekana, nani aliona hajulikani. Kumesemwa alisema nani mwezi mwandamo. Hiyo ndio inaitwa ya mushak. Kwa mambo kama hayo ya mushak inaitwa ikiwa siku ya 30 haukuonekana mwezi usiku uliopita, pamoja na kwamba anga liko safi, hiyo ndio inaitwa ya mushak. Au watu wamezungumza kwa kuonekana ule mwezi, lakini hakujulikana mtu mwadilifu aliouona mwezi kama, au shahida biruyati, au ametoa watu shahidi kwamba mwezi tumeuona jana, leo tumeuona. Kuona vipi? Nani aliotoa ushahidi? Sibianun, watoto wadogo, au abidun, au watumwa, au fasaqatun, au watu mafasiki, watu wanafanya maasi.
30 au 29.
Naam,
Kuona
29 kwenda 30. Leo 29 magharibi imeingia, kesho ni 30. Sasa leo mwezi haukuonekana, ndio hiyo nazungumza kwa kesho 30 eh? Haya. Au shahida biruyati, au ameshuhudia, ameuona, ameshuhudia, ametoa ushahidi manake, au ametoa shahidi biruyati, kwa kuona ule mwezi. Sibiano, amekuja watoto wadogo wadogo wanafanya kelele, wakuja wasema oh, tumeona mwezi sisi. Utakubali wapi watoto? Akubali watoto. Au abidun, au watumwa. Watumwa hawakubaliwi hata kama wakiwa wacha Mungu vipi, kubaliwi. Ndio sheria ilivyo, sio sheria haimpi nafasi. Au fasaka, au watu wenye kufanya maasi makubwa makubwa, au mtu mwenye kudumu na maasi madogo alafu asilete toba, anaitwa fasik. Asiye fasaka ni jamu ya wengi, au ameleta ushahidi watu kama hao, haukubali ushahidi wao. Sasa siku kama hiyo ndio inaitwa ya mushaka. Kwa nani matatu hizo, ima kwamba mwezi wa kuonekana usiku uliopita moja kwamba anga lilikuwa safi. Ya pili, au watu wamezungumza kwa kuona lakini hakuona mwezi, hakujulikana mtu mwadilifu aliouona, sababu ya pili. Au wametoa ushahidi watoto wadogo au watumwa au watu mafasiki. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa ya mushaka. Hakuja hajapatikana mtu mwadilifu akatoa habari za kukubaliwa. Haya, humu tuliwacha vidomo ndani ya hashia hivi vitu vya darasa lililopita, ndio twende tena. Haya, na siku hiyo pia ya mwezi 9, idha shakka fihi bian lam yura alhilalu fi awali lailat alkhamis, Mathalan ma'a sahwi watahadatha an-nasu bi ru'yati wa lam yu'lam adadun ra'ahu au shahida bi ru'yati adadun mimman taridu shahadatu turaddu shahadatuhum kasibyani au nisaun au abidun au fasaka, mpaka wanawake pia ushahidi wao ukubaliwi. Au fasaka fayushak fi yawm sabt الجمعة القابلة هل هو عاشر نظرا لاحتمال أن يكون أول شهر الخميس أو تاسع نظرا لاحتمال أن يكون أول الجمعة، فهو يوم الشك فلا ينعقد صومه ويحرم إن وافق عادة له أو وصله بما قبله أو صامه عن قضاء النذر أو غير ذلك. إلا إن وافق، إلا إن وافق عادة lahu au wasalahu bima qablahu au samahu an qada'i au nadhrin au ghairi dhalik. Hizi chapa nyingine zimeacha neno. Umeona hapa kwa fala yanaqidu sawmuhu wa yahrumu in wafaqa. Hapa naposoma mimi mapona ila in nini? Mbona hapa wa yahrumu in wafaqa au illa wa in, kuna wao kwangu, kuna wao, ndio hiyo ile utata. Hii itakuwa haya. Kwa ufupi, haramu kufunga, na ikiwa atafunga akakaa na njaa tu, fala yanaqidu somu. Sasa ile somo haifungamani kwamba mtu kafunga, sio kwamba atapata dhambi alafu somo imefungani, haikusui, itakuwa kakaa na njaa tu basi na kiu tu bwana, si kufunga, ila ikiwa na desturi. Na desturi hizo, mfano ana mambo ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, ikaanguka siku ya mwisho ndani ya Jumatatu au Alhamisi, au na desturi ya kufunga ayamu sudi, siku nyeusi 28, 29, 30, au alikuwa na nadhiri, au alikuwa ana kafara, au alikuwa ana deni anadaiwa siku iliyopita nyuma, au aliunganisha kabla ya mwezi 16 akaanza kufunga mwanzo wa mwezi 15, nisfu Shabani alipoanza kufunga hakuachilia, akaenda nayo mpaka 9 30 ya Shaban ile ya mwisho, anaweza kufunga. Akiachilia hapo katikati alafu akataka kufunga tena, haiwezekani, itakuwa haramu. Tupo jamani? Nisfu Shabani mwezi 15 watu wanafunga pale. Mtu akiendelea kufunga mpaka mwisho Shabani ana uwezo. Akiwacha katikati hawezi kufunga tena, haramu. Kwa sababu baada ya nisfu Shabani mtu hawezi kufunga ila ameunganisha nyuma, au ana desturi ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, au ana desturi ya kufunga ayamu sudi, au alikuwa na deni anadaiwa Ramadhani iliyopita, au alikuwa na nadhiri, au alikuwa na kafara. Tuko jamani? Haya. Mambo haya babesha watu haya. Haya mambo haya babesha kweli kweli, hususan hii nisfu Shabani. Huwezi kujifungia tu baada ya nisfu Shabani mwezi 16, huwezi kufunga mwezi 16 kama hujafunga kabla, ila uwe na desturi yako kufunga Jumatatu na Alhamisi, au na desturi ya kufunga siku nyeusi zile 28, 29, 30, au ulikuwa na deni unadaiwa Ramadhani iliyopita, au ulikuwa na kafara, au ulikuwa umeweka nadhiri, hapo sawa. Au naam, au imamu akaamrisha watu wafunge kwa ajili ya sala mvua, wataweza kufunga. Kwa imamu kaamrisha, Tunakumbuka katika sala mvua kule tumesema imamu anaamrisha watu wafunge. Haya. Naam. Sheikh anasema waman watia fi nahari Ramadhana, na yoyote aliyefanya tendo la jimai ndani ya mchana wa Ramadhan, hala kaunihi amidan, hali ya kuwa kwake mtu huyo ni mwenye kukusudia, makusudi anafanya, sio kama labda kajisahaulia, yuko hadhi, fanya makusudi. Fil farji, akafanya ile tendo ndani ya njia mbele ya mwanamke, wa huwa mukallafun, na mtu yule yeye amekalifishwa na sheria, bisomi, kufunga, aqil baligh, ndo mukallafu. Mukallafu ni mtu aqil baligh. Wa nawa min al-layli, na usiku jana akawa amenuia yeye kufunga, na usiku akawa amenuia, alafu akaja kufanya tendo hili. Wa huwa athimun bihadha alwat, na yeye ni mwenye kupata dhambi kwa hili tendo alifanya, liajili somi, kwa ajili ya kufunga. Fa alayhi alqada'u, mtu huyu imemlazimu yeye kulipa. Wal kafaratu, na kutoa kafara. Wa hiya, na hiyo kafara, itqu raqabatin mu'minatin, kuacha shingo huru mtumwa huyu tena awe muumini. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nuskha za vitabu vingine cha hichi kitabu cha Ghaya, salimatin min aluyubi, mtumwa mwenyewe shingo ilikuwa imesalimika na aibu. Almudhirra, aibu yenye kudhuru, bila amali, kufanya amali, wal kasbi, na kichumo. Asiwe mtumwa mwacha kapoza au kipofu, atafanya vipi kazi? Awe mtumwa kasalimika na aibu kama hizo. Fa lam yajidha, akitopata shingo ya kuacha huru, wa siyamu shahraini mutatabiaini, atafunga miezi miwili iliyofuatana. Fa lam yastati, akitoweza kufunga miezi miwili, fa lam yastati sawmahuma, akitoweza kufunga miezi miwili, fa it'amu 60 miskinan, atalisha maskini 60. Na huyu aliyofanya tendo la ndoa huyu, mujarrad wa kuingiza kichwa kile cha dhakar ndani ya farji, hata kama hakufanya inzal, hakutoa manii, anasema ametia alafu ametoa machote, fanya inzali mimi janaba sana nalo kwa kuingiza hasha ile kichwa cha dhakar, pia basi na kafara nayo. Fahamu eh? Kichwa cha dhakar kivuka pap, hata akisema wala haijakunjuka uzuri lazima tuseme uzuri, tuseme wazi wazi, ndio alivyo ndani ya kitabu. Asema tayari kwa hajakunjuka uzuri ataambiwa bado imeingia kichwa dhakar, ataambiwa kafara unayo. Na kama ilikuwa ni zina atapigwa mboko kama hajawahi kuoa. Kama akaoa itabidi abue mawe au auawe. Hata kama hakufanya inzali, hakutoa mani, kafara anayo huyo kwa mkewe akifanya mambo kama hayo. Ama akifanya mambo ya zinaa atakuwa makubwa zaidi, itakuwa zinaa kosa lake mbali, na kuharibu hii saumu kosa lake mbali, balaa kubwa litakuwa. Naudhu billahi min dhalik. Ama Ramadhani hii shati ndani ya Ramadhani, mchana wa Ramadhani, akija akafanya tendo hili hili Ramadhani anadaiwa kanalipa, akafanya ndani ile malipo, au ndani ya kafara, kuna somo ya kafara kama ile miezi miwili mfululizo akafanya ndani, au nadhiri, zote ni fardhi, samu za lazima hizo, sio hizi. Akifanya tendo hili vipi, ipo hii kafara? Hamna. Hii hasa kwa ndani ya mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo kifungu hichi nahari Ramadhani hichi ni kaidi imefungwa hii, lazima tufahamu mchana wa Ramadhani. Ama ikiwa mtu anadaiwa moja ndani ya Ramadhani akaja kailipa ile siku aliyolipa akafanya ile tendo, ana kafara wala hana kafara? Lakini atapata dhambi kuharibu saumu yake, atapata dhambi kuharibu saumu yake, na ataambiwa alipe. Fahamu eh? Ataambiwa alipe maadamu kafanya kwa maksudi. Kama kasahau masala mbali, sema mimi kwa nimetoka usingizini nimeshukia tu nimeingia mtoni. Au wapi bwana? Umeingia mtoni vipi bwana? Nilikuta naogelea tu, unaogelea wapi? Ana mambo mengine hata asawiriki, mtu aseme kasahau. Maulama mambo mengine anasema bwana, hiyo kulazimishwa mtu afanye tendo la ndoa. Ulama bwana akili zao hazijakubali, jitihadi zao mafuqaha wanasema haisawiriki, ulazimishwe wewe ufanye tendo la ndoa alafu wewe hutaki, alafu ikabidi ufanye na chombo kwa kimeingia baharini, mashine ifanya kazi. Ulama wanasema haisawiriki kutendeshwa nguvu kwa mambo kama haya. Sijui tuko pamoja? Haisawiriki kabisa, haikile kubali mtu atikalazimishwa fanya tendo hili, atafanya vipi? Mpaka bwana mkubwa akataka kutaharaka, maya yeye kaivuta zile hisia, kakubali maana kufanya, alafu ametendeshwa nguvu. Kakutendeshwa nguvu nani? Sijui tuko pamoja? Haya, alafu akasema Sheikh hapa akitoa naam, huku kusema ndivyo. Kwa hivyo akiingia ndani ya mchana uliokuwa sio Ramadhani, akafanya tendo hili ndani ya nadhiri, ndani ya kafara, au ndani ya siku analipa deni ya Ramadhani iliyopita, hatuambiwa atoe kafara. Sawa eh? Ili mtu ajue vizuri. Haya, kwa sababu kafara imewekwa katika hususiati za Ramadhani tu. Tayib, Hala kaunihi mu'tamidan, yani amidan, hala kauni amidan hala min fa'il wala budda aidha an yakuna aliman, na pia anajua kwamba hili jambo limeharamishwa. Haitoshi kwamba amid, anajua sana hii kwamba hii haiwezekani mtu mchana kufanya hivi, awe anajua pia. Na ujinga hautokubaliwa ila kwenye dhuru mbili, ima amesilimu kwa karibu au amekalia mbali na watu wanaojua masala yale kwamba hatakiwi mtu ndani mchana wa Ramadhani kufanya tendo hili. Sasa mimi sijui, ujue kutazama katika mazingira pale alipo, hakuna watu tena wanajua bwana, haifai bwana kufanya matendo ndani mchana wa Ramadhani. Vipi hujui? Atakuwa taksiri yake mwenyewe, atakuwa ni mkosa. Hata kusema hachukuliwi udhuru. Haya, anasema fala kafara, anasema kwanza aliman pia bitahrimi mukhtaran, kwa khiari. Fala kafara ala watia nasian, hakuna kafara aliyofanya tendo ile kasahau, lisomo kama yuko ndani funga, kasahau kama yuko ndani funga, hii inawezekana hii. Au jahilan, au mjinga bitahrimi, umeharamishwa mtu kufanya mambo hayo tena mchana akiwa mtu amefunga ndani ya Ramadhani. Maadhuran, tena mjinga yenyewe kapewa udhuru liqurbi ahdi biislam, kwamba zama zake za Uislamu karibu, kaslim karibu mtu huyo. Au kaunihi nashaa bimakani baidi an ulama, au kakalia mbali na wanazuoni huyu jamaa, kakulia mbali mbali na kama mabedui, au mtu anakaa shamba huko huko, shamba hakuna wanazuoni, sawa, atakuwa udhuru. Bikhilafi fi al-ma'dhuri fa alayhi kafara, bikhilafi ghairi al-ma'dhur, kinyume alokuwa hana udhuru, fa alayhi kafara, huyo atambua atoe kafara, li'annahu kal ilmi kama mara, mfahamu, kal ilmi kama kujua. Walau alima bitahrimi wa jahila wujubu al-kafara wajabat alayhi. Anasikia mimi najua kama haram, lakini nilikuwa sijui kama kuna kafara. Kwa hivyo ulikuwa unaona utapata dhambi, mkubali kupata dhambi, anaomba na kafara, basi imekuwajibikia. Tumefahamu eh? Anaweza kusema mimi nilikuwa najua kama jambo haram, lakini simejingikiwa, sijui kama kuna kafara. Atambua pia kafara utatoa. Sawa eh? Anasema walau alima bitahrimi wa jahila wujuba al-kafara, alijua kwamba jambo limeharamishwa kufanya tendo la ndoa ndani ya mchana wa Ramadhani, lakini akajingikiwa kwamba hakuna kafara, hajui kama kuna kafara. Wajabat alayhi, ni wajibu hiyo kafara tu. Idha kana min haqi man yamtani, min haqi an yamtani, katika kwamba kujizuilia, alikuwa na uwezo. Anasema waqa fi kalam al-Muhashi annahu la kafara alayhi. Muhashi, kuna mwingine aliyotia hashi, nafikiri Barmawi, anasema kwamba huyu hana kafara. Anasema huwa khilafu dhahiri, kinyume kilikuwa dhahiri. Wala kafara aidan ala man watia mukrahan, hakuna kafara mtu aliyofanya aliyetendeshwa nguvu. Wa inama lam tajibu fi kulli minan nasi wal jahili biqaidi almadhkur, haitakuwa wajibu kutoa kafara kwa kila aliyesahau au mjinga, na kwa kaidi lililofungwa. Aliyesahau kwamba bwana mimi nimesahau kwani nimefunga nilikuwa ndani ya mchana wa Ramadhani, au mjinga amejingikiwa hajui kama kufanya tendo hili ndani ya mchana wa Ramadhani limeharamishwa. Naam. Wal mukrah, ina mwenye kutendeshwa nguvu. Lakini mwenye kutendeshwa nguvu hii anasema isawiriki bwana. Vipi utendeshwa nguvu yake ufanye tendo hilo? Vipi yake utendeshwa nguvu? Wewe bwana tutakuua hapa. Fanya tendo hili. Ajapo kukutanishwa na mkewe. Fanya tendo hili. Alafu aseme tendeshwa nguvu, maka akaingia kwenye harakati zozote. Anasema mimi nimetendeshwa nguvu. Wakati tunasoma darasa hii maudhui haya Sheikh wetu kusomesha kule Said Abubakar Bafaqih hafidhahullah wa ra'a, anasema haisawiriki. Vipi akhi mtu atatendeshwa nguvu na alafu hii na chombo hichi kinafanya kazi kwa hamu yake mtu. Ufahamu eh? Chombo kinafanya kazi kwa hamu yake, hamu kazivuta atafanya shughuli. Alafu useme utendeshwa nguvu. Upo. Maudhui haya mazito. Sasa hapa tutaachie vipi? Umetaja Sheikh wal mukrah lana sawmahu lam yafsud bidhalika alwad, somo yake haijaharibika kwa kufanya tendo hilo eh. Fil farji sawa kana qublan au dubura. Hii farji hii sawa kafanya tendo kutia njia mbele au njia nyuma. Asema Sheikh Abu Hashim, sawa kana qublan au duburan min dhakarin au untha au bahimatin min hayyin au mayitin.
Walmuradu bilwati fima taqaddama ma yashmulu alwat liwat wa ityanu bahima, yote haya akija kafanya kafara nayo, sio mpaka aingie kwenye njia mbele ya mke ya mwanamke. Hataki mwingilie mke kwa njia nyuma, au akamwingilia dumu mweziwe, au akamwingilia mnyama, naudhu billahi min dhalika, kafara nayo. Tuko wale ambao wanaona wamepata faragha mituka kwa mwituni niko kama wanyama, kafara nazo eh. Sione kwamba wanyama na neno utapata dhambi za kupinduka na mnyama tu, kafara nayo. Wa kharaja bilwati fi alfarji alwatu fi ghairihi kan watiha fi suratiha. Mashaikh wengine anasema kutoka ile kuingia katika njia ile tupu, makitupu mbele na nyuma yote itamfanya atoe kafara. Saa mwanamume mwanamke, aliye hai aliye maiti, mnyama au binadamu, kote kote imeingia. Lakini anasema wa kharaja bilwati fi alfarji alwatu fi ghairi, kumwingilia katika sehemu nyingine, kuingia sehemu nyingine. Kwa mfano kan watiaha fi suratiha, akaingia kwenye kitovu chake. Kitovu kina kitu gani bwana? Kuna watu wengine bwana hayawani nao, kitovu hakina chochote, akafuatilia kwenye kitovu, au udhiniha, au katika sikio. Kuna watu wenyewe mambo yao, kila mtu ana mambo yao, sarakasi hizi zina miujiza bwana. Haya, au sikio lake, wala kafara tafi, hakuna kafara kufanya mambo hayo, eh? Atapata dhambi tu pumbavu wake akifanya hivyo, kuharibu somo yake. Wa in anzala, hata kama akishusha manii. Na akasema wa huwa mukallafun bisawm, amekalifishwa na somo, akiwa ni mtoto mdogo hana kitu, hana kafara. Mtoto mdogo kafundishwa kufunga baada ya balehe, na miaka 10, 11, 12, kafanya vitu kwa hivyo, ana kafara? Hana kafara. Ana dhambi? Hana dhambi. Somo yake imeharibika? Somo imeharibika. Lazima alipe? Si lazima kulipa. Sawa? Naam. Wanawa min al-layli, na usiku akawa amenuia, aina wasoma fi layli, amenuia somo kama leo, amenuia kesho, na tusoma ghairi na mitihani yako hiyo. Yani annahu bayata niyata, ameilazania. Falau lam yanwi laylan, lau hakunuia usiku, wa asbaha mumsikan, akapambukiwa asubuhi akasema mimi nimefunga mimi leo na somo yenyewe faradhi, na haiswi somo faradhi mpaka ulaze nia toka usiku, sawa? Yakafanya hivyo, wa asbaha mumsikan faqat, akapambukiwa mwenye kujizuia tu. Thumma watia, kisha kafanya ile tendo lilotaja hapa, fala kafara tale, hakuna kafara kwa mtu huyu. Kwa sababu gani? Li adami somihi haqiqatan, kukosekana kufunga kwake hakika, hayumo ndani ya somo, hakutia nia toka jana usiku, sawa. Hawa sonuia hawa wakajidai kwamba si lazima kunuia, wakija kafanya sasa, unataka kumbabesha akili sasa, tukubabesha sisi, hakuna lazima kunuia. Waambia wao kunuia, usonia si lazima, fanya tendo la ndoa basi mchana Ramadhani kama hodari. Hapa vitabu vyetu tunasema kama ukiwa hujatia nia usiku huna kafara. Fanya tendo la ndoa. Tuambia mimi mfanye hivi, nimefunga. Hukufunga, hukutia nia, umetia nia usiku, mimi sikutia nia, mimi nia hakuna kima, hakuna nia. Fanya tendo la ndoa basi, nasoma yako sahihi. Hawezi. Kwa hivyo atakuwa na mushkili huku na huku, anatatiza yeye mwenyewe tu. Tayib, wa huwa athimun bihadha alwati, ay wal hali annahu athimun bil mad, ay asin, mwenye kuasi kwa sababu ya kufanya kitendo hichi. Wa kharaja bidhalika almarid, mgonjwa, wa musafiri, na msafiri, idha watiya kullu minhuma zawjatahu au amatahu biniyati tarakhusi fala kafarata alayhi. Mume mgonjwa, ugonjwa ambao unampa tabu kufunga, haiwezekani, lakini kwenye sarakasi anaweza tuko kufunga, hawezi, akafanya tendo lile. Au msafiri kapewa ruhusa, mgonjwa kapewa ruhusa kufunga, kwamba hawezi kufunga kwa sababu ugonjwa wake. Tabibu hasa umetokeza, umetoa habari kwa uadilifu, huyu hawezi kufunga, sifunge huyu. Kama mgonjwa alikuwa wenye sukari, wale wenye alsa, wasiweze kukaa na njaa, naudhu billahi min dhalik, sallallahu alaihi afya. Au mtu alikuwa na corona, haya hawezi kufunga. Lakini upande mwingine ana mambo mengine anaweza kujisaidia saidia, akiweza kujisaidia saidia, akifanya vipi, ana kafara? Hana kafara. Msafiri kasafiri kwa ruhusa, anaweza kula kwenye safari yake, kasafiri na mkewe, Ndani ya mchana wa Ramadhani akifanya tendo ana kafara? Hana kafara, kwa sababu amo ndani ya ruhusa. Sawa, eh? Asija kaogopa mtu, nini, usiogope, bado umepewa ruhusa ya kula, umepewa ruhusa kufanya jambo na kasri kupunguza, na ile pia unaweza kufanya. Naam. Haya, athim kafara. Wakadhalika man idha yakunu minhum zawjatuhu au amatuhu biniyati tarakhus fala kafarata alayhi lianna ghairu athim bihadha alwati, si mwenye kupata dhambi kwa tendo ile anofanya, eh? Msafiri ambaye kapewa ruhusa ya kula katika safari yake na mgonjwa, yeye na mkewe pia mgonjwa pia, mke hawezi kujisalimisha kama yeye kafunga fanya vile, na kafara anatoa mume tu basi, mwanamke hatoi kafara. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke wakati ule mume anaingiza ala yake, mujarrad kuingiza ile ala, kabla akijavuka kichwa cha dhakari, ule mwanamke kishafungua na tendo halijafanyika. Tusikize vizuri hapa, kuna pointi moja muhimu kuijua. Kwa nini mwanamke si kafara kwake si lazima? Kwa sababu huyu mume huyu akiingiza ala yake pale, kichwa cha dhakari kikiwa kijavuka, ule mwanamke anaambiwa kishafungua. Sasa kama akitoa, tendo la ndoa limefanyika, halijafanyika? Kwa sababu gani? Kichwa cha dhakari hakijavuka. Ili tendo la ndoa lipatikane, au kama mtu kafanya zinaa, kivuke kichwa cha dhakari na hakijavuka. Kwa hivyo mwanamke mujarrad kuingia kichwa cha dhakari pale kishafungua. Kwa hivyo tendo halikupatikana, ndio maana yeye hayumo ndani ya kafara. Sijui tumeelewana? Hizo zimo ndani ya Safina Tunajaa, sherehe yake ni Rajaa, kaeleza vizuri. Ngoja kidogo, zuia nimalize kifungu kidogo. Wala kafara liannahu ghairu athimin bihadha alwajh. Wakadhalika law dhanna waqta jimai baqa al-layli au shakka fihi au dhanna dukhulahu biijtihadi fabana jimauhu naharan fala talzamu kafara lintifai al-ithm. Kama mtu akafanya tendo kadhania kwamba wakati alofanya tendo ile usiku umebaki, au shaka fi, au kafanya shaka, Hiyo fei hiyo min at-ta'bir bil fai allati litaqibi wa dhamiri raji liman watia falwati alayhi alqada wal kafara wat ta'zir, atalipa, atatoa kafara ile siku kwanza atailipa, na ile miezi miwili mbali. Asitaka sema ni miezi miwili ndio kamaliza kazi, miezi miwili mbali kama kupata mtumwa kwa shingo huru, na ile siku moja alioharibu atailipa pia ile siku, sawa. Ile siku moja atailipa ile kafara na taaziriwa kama nasu alayhi Imam Shafi'i radhiallahu wa huwa al-mu'tamad. Mambo matatu: atalipa, atatoa kafara na ataadhiriwa. Atamtizama imamu huyu ni mwaziri jambo gani, atakuwa kafedheheka watu, itakuwa aibu kwake. Haya, wa ama almautuu, ama aloingiliwa walau dhakara, japo kama mwanamume ama bwege, akamfanyia mambo ndani ya mchana, fa alayhi alqada, yeye huyu lazima alipe tu basi, wa taaziri na taaziriwa, duna alkafara, bila kafara. Kafara anatole faili tu basi, mafulu atowe, sawa. Lianna ifsada sawmihi fi alhaqiqati bighairi alwati fa innahu yafsudu sawmuhu bidukhuli shay'in min alhashafa, kwa kuingia kitu tu katika hashafa kwanza, pale ndio kimepatikana hata kwa mwanamume. Bidukhuli min alhashafati farjahu kabla tahaquqi alwat'i, kabla kupatikana ile tendo la wati. Wati maana mpaka kivuke kichwa zaka, basi ile mujarrad ile kichwa kuingia ndani tu kwake, yeye kishafungua. Lau ule jamaa kuendelea na shughuli katoa, yeye kafungua huyu huyu huku huyu huku hajafungua. Unafahamu eh?
Bado yupi hajafungua?
Hajafungua. Jaribu alisomea yake. Wa ama sughra fa yuqalu la fidyatun. Nini sughra hii? Meruka watazir waqulu alqada ay liyawm alladhi afsadahu bilwati, atalipa ile siku aliyoharibu kufanya tendo lile. Waqulu alkafara ay aludhma, kafara kubwa, liannaha almuradatu inda alitlaq. Wa ama sughra fa yuqalu laha fidyatun. Haya, wa hiya nayo kafara wa khisaliha thalatha kama yulamu min kalam musannif, mambo matatu: itqu raqabatin, kwa shingo huru. Na hii anasema fahiya mukhayyaratun ibtidaan baina thalathati murattabatin intiha, amekhiarishwa jamaa hapa. Anasema ila alitqu thumma sawm wama waqa fi shari min dhikri it'am fiha sabaqa qalamu wa laysa qawlan dhaifan kama sayati. Wama kafaratu yamini fi khisalu arba'un alitqu wal-it'am wal-kiswatu thumma sawm. Fahiya mukhayyaratu. Hii mambo hii sio hii afanya taratibu, atatoa shingo huru, kakosa atafunga, hawezi kufunga miezi miwili, ataambiwa toa chakula kulisha maskini 60 na kila maskini kibaba, eh? Lazima afanye taratibu. Kama sasa hivi watumwa hakuna, itabidi afunge miezi miwili. Sasa miezi miwili siwezi kufunga mpaka atokee tabibu ahakikishe, athibitishe, na tabibu ya mwadilifu, huyo hawezi kufunga miezi miwili, ataondoka katikati ya miezi aende zake. Miezi miwili hawezi kufunga atokee tabibu atoe taarifa kama hizo, eh? Haya, halafu wa fi baadhi nusakhi salimati min aluyubi fala tujzi'u almaiba almuiba, yule ambaye mwenye aibu yule, kama sayati insha Allah taala fi dhihari, katika mambo ya dhihari kule, mtu kumwambia mkewe mimi nakuona wewe kama binti yangu au kama mamangu, huko ndo atataja huyo mtu alikuwa salima, atamweleza huko kwa uzuri insha Allah taala. Itqu raqabatin abdun au amatin au amatun. والمراد برقبة الرقيق، هو من إطلاق الجزء على الكل لأن الرق كالخل في الرقبة، وقوله مؤمنة فلا تجزء الكافرة. طيب، akitopata fa lam yajidha lam yajid raqaba hissan fi masafati qasri au shar'an kan lam yaqdir ala thamaniha zaidan, kama hajampata sa hayupo kwenye masafatu qasri mtumwa, au shar'an, hiyo ndio hisan, au shar'an kan lam yaqdir ala thamani, hawezi, thamani yake kubwa imezidi. Haya, fasiyamu shahrain, atafunga miezi miwili, hilaleni tena ya mwandamo.
Na ikiwa kaanza katikati ya mwezi atakamilisha mwezi kwa siku 30, sio kwa siku 29 eh? Naam. Ikiwa kaanza mwanzo mwezi umeandama 9 20, mwezi umepita. Kija mwezi wa pili imekwenda 9 20, ndio kishafunga. Ataambiwa atimize 30 30. Lakini akianza katikati ataambiwa atimize 30. Tuko jamani? Tayeb. Anasema falau aftara yawman walau biudhrin kasafarin wa maradhin inqata'a tatabu, lau alifunga alafu akaja akafungua kati kwa udhuru, kapatwa na maradhi maskini au kasafiri, amebidi afungue, umekatika bwana. Anasema inqata'a tatabu, imekatika ile kufuatana. Wa wajaba alistinafu, ni wajibu aanze mwanzo. Sasa sijui idadi imefika ngapi, kama ilikuwa ndio kishamaliza mwezi kaingia mwezi wa pili katikati hapo au karibu na mwisho, ajwar, ataanza mwanzo. Hatari kubwa hii nini? Taghlidhan alayhi, kumtilia uzito mtu ashike adabu yake, asifanye mchezo ndani ya Ramadhani, ajue kwamba ndio hii sheria ngumu kweli kweli, atofanya tu mchezo. Haya, istana fayuidu sawma min awwalihi walau biiftari yawm al-akhiri. Masikia maneno, hata kaja kaftari ile siku ya mwisho, leo ndo anamaliza ile miezi miwili leo, pap akaftari kwa udhuru tena ikatokea, anaambiwa haipo yote, tafunga upya. Sasa hii aliyofunga vipi? Anazo thawabu hana? Hakutaja Sheikh hapa. Tata watu wafanye bahthi na kule, atapata thawabu au thawabu imepita tu. Hatari. Fa ila yastati, akitoweza saumahuma, kufunga hii miezi miwili mutatabiani, kufuatana, bi an yastati saumahuma aslan au istataa saumahuma mutafarriqain, au anaweza kufunga lakini kuzifarikisha. Wa maana adam istitaati adamu qudratihi lihusuli mashaqqati lahu, kupatikana tabu kwake, la tatahamalu ala, tawezi kuvumilia kwa uzito kama huo. Faitamu 60, atalisha maskini 60, atammilikisha kila maskini ampe muddun, kibaba. Tuko walaysa almuradu an yaj'ala dhalika ta'aman wa yut'imuhum, kama afanye chakula alafu awalishe iyahu, falau ghadahum, au falau ghadahum, la walisha, au ashahum ghaddahum, kawalisha, au ashahum, au kafanya chakula cha usiku, la makfia, toshelezi. Wala yajuzu it'amu kafarati li iyalihi kazakawati, pia haitoshelezi ile kafara yake akawalisha watu wake ambao yeye amemwajibikia kuwalisha watu wake. Ana watoto wake, ana mkewe na babake na mamake, akasema basi mimi natoa kafara na hapa. Sasa najipunguzia kazi mwenyewe na wewe ndio wajibu wako kuwalisha. Basi unamfanyana na ujanja. Haitoshelezi. Kama zaka, kwa hiyo si kwamba wale wamekuwajibikia kuwalisha zaka wape watu wengine, na hii kafara pia wape watu wengine. Tupo? Wa amma qawlu sallallahu alayhi wasallam fi al-khabar sabiq fa at'imhu ahlaka faqad taqaddama al-jawabu anhu. Tayib, alafu anasema twende miskinan, maskini ampe, bali ala fakiri, bali fakiri ndio aula, fakiri uko chini kuliko maskini. Miskinan ampe maskini, na fakiri pia unaweza kumpa sawa, au faqiran. Likuli miskinin au fakiri atapata nini? Mudun, kibaba. Na kibaba huwa ritrun wa thuluth, ratili moja na thuluth moja ratili, ndio kibaba kimoja. Bil Baghdadi, kwa kipimo cha Baghdadi. Mimma yuziu fi sadaqati alfitri, katika ambacho kinatosheleza katika zakatu fitri. Tumefika mwisho hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Tunaondokea wa man mata, sio?
Naam.
Naam.
Wa man mata.
Naam.
Haya, namba nilikuwa na swali lako bwana.
Sema siku hizi watu wakuwa wajanja sana, anataka kufanya kile kitendo anafungua kabisa kwa hakufunga.
Haya. Na?
Anapotaka kufanya kile kitendo kwa mwezi wa Ramadhani, huwa mtu anafungua kabisa, anakuwa hakufunga.
Anafungua kwanza. Ndio.
Sasa.
Atapata dhambi kufungua. Unajua kosa la kufungua kwa makusudi, dhambi zake, na anajua ile umefanya vile asingefungua.
Maana anaambiwa leo hata kama atafunga mwaka mzima haitofidisha. Ulikuwa wapi?